Kumekuwa na rumors za hapa na pale kwa muda mrefu kupitia social network zikidai ya kwamba msanii Kayumba kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava huenda akajiunga na lebo ya Kings Music Records bana inayosimamia wasanii kama mtu mzima Tommyflavour, msanii K2ga pamoja na mtu mzima Abdukiba chini ya CEO Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Na kiukweli rumors zilikuwepo kwa muda mrefu kupitia mitandao ya kijamii. Hasa wiki iliyopita mtu mzima Kayumba of course amefanya exclusive interview pale East Africa TV ambapo mtu mzima Kayumba aliulizwa maswali mengi kuhusiana na issue yake nzima ya muziki wake, lakini pia akaulizwa ushikaji wake uliopo kati yake na mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia akaulizwa issue za yeye kuweza kujiunga na lebo ya Kings Music Records, au sio? Ambapo msanii Kayumba of course alifunguka na kuweka wazi kwamba amekuwa na ushikaji wa karibu na mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia amefunguka na kudai kwamba miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakimsupport kwa 100% ni pamoja na mtu mzima Ali Saleh Kiba, au sio? So Kayumba ye mwenyewe amekiri ya kwamba Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye amekuwa akimpa support ya nguvu, lakini pia amekuwa akimshika kwa namna moja au nyingine, lakini pia amekuwa na ushikaji mkubwa sana. Imefika hatua ambapo yeye binafsi Kayumba of course anaweza akatoka kwake maskani kwake na akaenda kumtembelea mtu mzima Alikiba pale Tabata jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna time mtu mzima Alikiba naye pia amekuwa na tabia ya kuweza kutoka kwake na kwenda kumsalimia mtu mzima Kayumba, au sio? So kumekuwa kuna ushikaji wa karibu sana. Lakini pia mtu mzima Kayumba aliulizwa kuhusiana na mchongo wa yeye kuweza kudondokea ndani ya lebo ya Kings Music Records ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, ambapo mtu mzima Kayumba kupitia pale East Africa TV bana alikiri na kudai kwamba yeye akipata nafasi ya kujiunga na lebo hiyo ya Kings Music Records bana kwake itakuwa ni jambo la heri, kwa sababu yeye binafsi anaamini kwamba Kings Music Records ni sehemu salama, lakini pia ni lebo kubwa. Lakini pia amekiri na kudai kwamba of course kwamba ukiwa na ukaribu na mtu mzima Alikiba au ukifanya kazi na mtu mzima Alikiba of course ni sehemu salama, lakini pia mziki wako lazima utaenda mbali zaidi, kwa sababu yeye binafsi amesema ya kwamba Alikiba ni msanii mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So yeye akiwa pale Kings anaamini itakuwa ni safari ya yeye kuweza kupushi mziki wake kwenda mbali zaidi, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa. Lakini pia akasema itakapokuja swala la kibiashara, akiona kwamba issue ya kibiashara imekaa vizuri, hawezi kusita kuacha kufanya kazi na lebo hiyo ya Kings Music Records. So Kayumba design fulani anaielewa lebo hiyo ya Kings Music Records, na kama akipata nafasi ya kuweza kujoin pale Kings, amesema yeye hatosita kudondosha wino ndani ya lebo hiyo ya Kings Music Records. Lakini pia akaulizwa kwamba kumekuwa na mazungumzo yao kati yake na mtu mzima Alikiba, akadai kwamba hawezi kusema vitu vyote, kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yake na mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, kwa wale mashabiki wa Kings Music Records bana, huenda siku za mbeleni tukamsikia mtu mzima Kayumba kutoka kwenye game muziki Bongo Flava na pia akidondosha wino wake ndani ya lebo hiyo ya Kings Music Records ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, unazungumzia vipi usajili huo endapo kama utatokea wa mtu mzima Kayumba kudondosha wino wake pale Kings Music Records? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, mini comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.